Kawaida yangu, kazi yangu kubwa ni kukujuza na kukupa yale yanayozidi kuendelea katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, na mtandao mkubwa ambao mimi nimeusimamia ni mtandao wa Instagram, kukupa yale yanayozidi kujiri kutwa kucha. Yaani kila tukiamka mtandao huo una mambo mapya, lakini mimi kazi yangu ni kukupa kile na tumumunye, tuambiane mawili matatu ambayo yanazidi kutokea huko. Yaani mimi ninakupa yale usiyoyajua, lakini ninakuongezea kwa kukupa utamu zaidi ya kile kinachozidi kuendelea. Na siku ya leo nimeweza kupita kwenye mtandao au nimepita kwenye kurasa ya Instagram ya mtangazaji mashuhuri almaarufu anayefahamika kama Diva the Boss Lady. Yaani huyu ni Diva the Boss, sauti yake tu watu wengi tunaitumia kwa usiku, kama una usingizi ukiisikiliza tu, yaani unajikuta umelala. Mtangazaji huyu anazidi kutupa mambo katika ukurasa wake wa Instagram siku ya leo ameweza kutupa jambo, yaani ameweza kushusha maneno mengi ya kutoa shukrani, kuweza kuonyesha wale watu ambao wana mambo yao kuwa wameshindwa, yaani sijui hata nikwambiaje, lakini nisikupeleke haraka haraka na kupeleka taratibu, yaani nakurudisha nyuma na kupeleka mbele, kukupa kile unachostahiki wewe msikilizaji wangu pamoja na mfuatiliaji wangu wa 2gether Online TV. Na siku ya tarehe 20, siku ya Jumamosi mwaka huu, mwaka 2021, sote tunakumbuka lilifanyika tukio la mtu wa mbwembwe anajiita chawa, yaani mdokezaji, akisema ARISTOTE, watu wote tunaelewa mtu huyu ni nani. Bwana, tukio lililopita ni lilikuwa la tarehe hiyo nililokwisha kuitaja, lilikuwa ni harusi ya chawa huyu ambaye ni chawa wa Boss Diamond Platnumz, wa chawa wa Fred Vunjabei na pamoja na Irene Uwoya. Yaani mtu huyu ukiongelea chochote kuhusiana na watu hawa anaweza hata kukutukana, yaani yuko tayari hata kushikiliwa, yaani hawezi kukubali. Na juzi ilikuwa ni harusi yake, na harusi hii watu wengi tulikaa attention kuweza kujua nini kitatokea. Anajitia yeye ni ARISTOTE. Je, bosi zake watafanya nini? Mabosi bwana wameweza kutuweka midomo, kutufumba midomo Maana kilichotokea, yaani watu wote hatukuamini, yaani mabosi wameweza kufunga mambo kama sijui nini. Ila nisikupeleke haraka haraka kama nilivyokwisha kusema. Siku hiyo ya tarehe 20 ya mwezi wa 11 ya mwaka huu 2021, ikiwa ni harusi ya huyu chawa anayefahamika kama chawa anayeenda kwa jina la ARISTOTE, ambao ni siku ya harusi yake, aliweza kupewa zawadi lukuki kutoka kwa bosi wake msanii Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz kupitia status yake, kupitia Insta story yake, inamaanisha aliweza kuposti zawadi ambazo ameweza kumkabidhi au ameweza kumpa mchawa huyu live akiwa anafahamika kama ARISTOTE, ambapo alimpa 15 million cash, lakini pia akaweza kumpa 15 million open check pamoja na 2000 SQMT land worth 50 million ambao ni total 80 million, ikiwa kama zawadi ya harusi yake kama kaka yake ambaye ni nani? Ni ARISTOTE. Lakini akasema ops, nimesahau 5 hours live coverage on Wasafi TV ambayo thamani yake ni sawa na milioni 100 ukijumlisha 15 million ambazo aliweza kupewa kama cash pamoja na 15 million ambazo ni open cash, lakini pia ukijumlisha zile 50 million ambazo aliweza kupewa unapata milioni 180. Hivi sijui tunaelewana jamani, wambea wenzangu. Milioni 180 aliweza kupewa, aliweza kwanza nyingine kukabidhiwa, lakini nyingine kurushiwa harusi yake live kutoka Wasafi TV. As we all know kwamba ni kurushiwa kitu chako live kiukweli kinakula sana hela, lakini ARISTOTE kama zawadi yake kutoka kwa bosi wake Diamond Platnumz aliweza kumpa pasipo kuangalia gharama yoyote ile itaweza kuchukulika.
Bwana, watu wengi bwana tulitegemea Diamond hatafanya kitu chochote, lakini tulifungwa midomo kwa haya yote aliyoyafanya. Diva the Boss Wise, I mean Diva the Boss akaona sio kesi aweze kuliposti na kusema maneno yake siku ya leo aliyokuwa nayo kuonyesha how grateful na how bosi wake ana roho nzuri kiasi gani. Akaweza kuliposti ile Insta story ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa inaonyesha zawadi alizoweza kumpatia kaka yake Aristote, lakini pia akaweza kuandika maneno haya na nukuu: jamani, mimi nilisema hakuna mtu mwenye moyo kama Diamond Platnumz, ana pepo yake. Mimi huwa nasema sana ukweli, hao wote mnaowaona mimi nawajua in and out. I know Diamond for 13 years right now. He has a very special heart. Hana maigizo, yaani what you see is what you get. Yaani this is real life. Nimeangalia nilisonya sana last week sababu hawa watu I know them very well. Guys, envy is a new hate and sad part is everybody wanna be. Badala ya kuwa inspired, you wanna be him. That can't be. That won't happen. Diamond ni moja tu Tanzania. I tell you this. Moment nimeanza mshangilia, I said, I say, till I die. I said that from my heart. Sababu nawajua sana watu, yani lately hakunaga against all odds. Diamond remain number one uno, God's plan. No wonders anaongezewa day in day out and he is humble. Alipoingia alisalimia kila mtu kwa heshima, hana makuzi, hana baya, amejaa upendo hali ya juu, alafu hazoeleki. Yaani hata ofisini akija watu wanamshangaa. Nilimuona jana aligeuka akaanza mlimuona jana aligeuka akaanza mshangaa. Yaani yule kaka bila hawezi ishi bila Diamond, ndio hana kazi, maana ndio anampa content, anamuongelea apate interview. So in shortly, yeye ndio mwenye hii nchi kwa burudani. Respect his conglomerate. Nyota njema, nyota jamani, nyota boss. As for Aristote, nikikwambia wakati tunafanya interview na nilikuahidi, nilikwambia kuna jambo kubwa linakuja kutokea. Nilikuahidi kuna jambo kubwa linakuja. My boss has way to make watu work. As for Aristote, nikikwambia wakati tunafanya interview na nilikuahidi, nilikwambia kuna jambo kubwa linakuja. My boss has ways to make watu happy. Now you see, that is what we call back excellence. Sorry, sijaja naumwa kichwa sana na tumbo. Glad went well. Hongereni sana na ndoa njema. Kama kuna mtu anataka kuongezea aandike chini comment. Feel for everybody. Lazima mjue kutofautisha. Watu wakaone isiwe kesi. Watu wengi walishusha comment kuhusiana na kile Diva the Boss Wise alichoweza kuelezea, na Aristote pia aliweza kutoa shukrani za dhati kuhusiana na kile alichokisema mwanadada Diva the Boss Wise. Lakini kama tunavyojua bwana, wewe ukiona huyu mtu hana jema, kuna wenzako wataweza kulielezea lile jema alilokuwa nayo. Aristote alisema kuwa watu walikuwa wananisubiri kunicheka, Mungu kawajibu. Diamond kawafumba midomo, watakaokuwa majirani zangu Kigamboni, naomba tujuane. Official Baba Levo. Na Diva akamjibu God is so good all the time. Bwana, haya ni mambo yanayozidi kulindima huko kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, na mwanadada Diva the Boss alivyoposti hivyo, Aristote akaja kucomment kwa sababu ni kweli watu tulitaka kujua Diamond atatokea, Diamond akatoa nini, lakini tumezibwa midomo kwa hali ya juu. Lakini watu wengine tofauti tofauti pia waliweza kucomment. Nikisoma hapa comment ya mdau anasema mtoa riziki ni Mungu, ifike mahala tumshukuru kwa kila jambo, haina haja ya kumchukia, kikubwa tutafute pesa. Lakini mwingine akaweza kucomment wasanii wakubwa Tanzania ni Harmonize na hawa ni watu wenye hatred pia hawakosi kupitia Kuweza kutoa komenti zao mbalimbali kupitia mitandao ya mtandao huu wa Instagram. Usisahau kubonyeza kitufe.